Mgeni rasmi kwa niaba ya shirika la Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania, tumekabidhi vifaa kwa ajili ya utakasishaji kwa lengo la kuwezesha wanafunzi katika shule ya msingi na sekondari kujikinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya mlipuko shuleni. Pia tunatoa taulo za kujisitiri kwa wasichana katika shule husika ili kuhakikisha mabinti hao wanakuwa na hedhi salama nyakati za dharura. Tumeona ni vyema kutoa vifaa vya kujifungulia kwa wakina mama wajawazito katika zahanati za wilaya ya Tanganyika. Vifaa hivyo ni vifaa vya kujifungulia wakina mama wasiokuwa na uwezo wanaoishi katika mazingira magumu, vifaa vya kujisitiri wakati wa hedhi, taulo za kike, sabuni kwa ajili ya zahanati, mashine za kunawia mikono kwa ajili ya utakasishaji, kondomu za kiume kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Vifaa hivi vina thamani ya shilingi 3,835,000 ya Kitanzania. Licha ya kukabidhi vifaa hivi, Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania itafanya shughuli ikiwemo kuelimisha kuhusu utakasishaji, namba 2, kuelimisha kuhusu masuala ya afya ya uzazi kwa ujumla, namba 3, kuelimisha jinsi ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Katika mkoa wa Katavi tuligundua wanawake wengi wana changamoto, aidha wanakaa mbali, wanaishi mbali, na sana sana wasichana wadogo wakienda mashuleni wanakuwa wanapata dharura ya hedhi isiyotarajia, unakuta hawana vifaa. Kwa hiyo tukaona bora tuchangie na tusaidie serikali katika kuleta maendeleo yao, kwa sababu hatutaki wasichana wakose shule kwa sababu hawana hedhi, au mama asiweze kujifungua salama kwa sababu hana vifaa vya kujifungulia.
Mimi naitwa Dr. Selemani Mtenjela, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Tanganyika, lakini kwenye shughuli hii leo ya kupokea vifaa hivi nimemwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Omari Sukari. Nianze kwa kuwashukuru Hope Center kwa kuweza kuja katika mkoa wetu wa Katavi na kufanya kazi hasa kwenye maeneo muhimu. Kama mmeangalia hapa, mnaona vifaa walivyotupatia vyote vina lengo moja tu, kuhakikisha usalama wa binadamu, mama, kijana pamoja na watoto wachanga. Kwa Hope Center, kwa muda ambao tumefanya nao kazi, sio hivi vitu ambavyo tumevipokea leo, lakini ni mchango wao wa kutoa elimu hasa kwa vijana. Hope Center kazi kubwa ni kuhakikisha vijana wanakuwa na uelewa hasa katika maeneo ya uzazi salama na kufanya maamuzi kutokana katika masuala ya mahusiano, lakini lini waweze kujifungua. Kwa hivyo ni eneo muhimu sana, kwa sababu tunahitaji Watanzania hasa vijana wenye uelewa kuhusiana na masuala ya uzazi. Tunaahidi kuwa tutafanya kazi na Hope Center na mashirika mengine yote yatakayokuja Katavi. Tutawapokea, tutawekea mazingira mazuri ya kufanya kazi na tutashirikiana nao tukiwa na lengo moja la kufikia Watanzania wenye afya njema.
Naitwa Mwalimu Venance Tesha, ni mratibu Mwalimu Venance Tesha ni mratibu wa elimu ya afya shuleni, kwa maana shule za sekondari na msingi katika halmashauri yetu ya Tanganyika. Tulikuwa na tatizo kwenye shule zetu kuhusiana na wasichana wa kike ambao wanapata siku zao au wanapata hedhi zile, wanakosa namna ya kujisitiri, hasa wale ambao tukio linawapata wakiwa shuleni. Lakini walipofika hawa wenzetu wa shirika hili la Hope Center wametusaidia kutuchangia au kutusaidia taulo za kike ambazo zinawasaidia sasa wale wanafunzi wenye kuingia kwenye siku zao kupata hizo taulo na kujisitiri. Kwa hivyo imeongeza sasa au imeweka msisitizo kwenye yale mahudhurio shuleni.